Wema Sepetu ni mtu huru baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 2 kama sehemu ya hukumu ambayo imetolewa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hukumu yake ya kesi iliyokuwa ikimkabili ya kutumia dawa za kulevya imetolewa na amekutwa na hatia ya makosa mawili: kutumia dawa za kulevya ambayo ni bangi na vile vile kuhifadhi dawa hizo nyumbani kwake. Kwa hiyo kila kosa moja ametakiwa kulipa shilingi milioni 1, kwa hiyo kwa sababu ni mawili amelipa milioni 2, na kama angeshindwa basi angeenda jela kipindi cha mwaka mmoja. Mwanasheria wake Albert Msando amezungumza na waandishi wa habari na kuthibitisha kwamba Wema Sepetu ameshazilipa pesa hizo, kwa hiyo yupo huru. Lakini ametoa angalizo kusema kwamba matumizi ya dawa za kulevya kwa wasanii ni janga kubwa ambalo wanatakiwa kulikemea, lakini pia kumsihi Wema Sepetu yeye mwenyewe kujiangalia na kuwa mfano wa kuigwa, kuachana kabisa na madawa na kutumia bangi na dawa za kulevya. So kilichothibitika kutokana na kesi hiyo ni kwamba Wema Sepetu alikuwa anatumia bangi na ni kitu ambacho kwa wasanii wengi sana ni kitu ambacho wanakitumia. Kwa hiyo Msando amesema achane navyo. Lakini pia kabla ya hapo Idris Sultan ametumia Instagram kuweka picha ambayo imekuwa cropped, imekatwa kidogo, lakini huyu ni Wema Sepetu, na akaandika, hii ni emoji ambayo ni tunda, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini akasema wa Sultan hawakai mbali na Sultan, kama vipi nitalipa. Na hiyo inaonyesha ni jinsi gani amekuwa akifuatilia pia kesi ya ex wake na yupo tayari. Kwa mfano kama Wema angehitaji msaada kutoka kwake basi angeweza kuipata, lakini tunajua Wema Sepetu na marafiki wengi, japo kwamba hii ni pesa ndogo, yeye mwenyewe anaweza kuilipa, lakini kama kungehitajika msaada mkubwa zaidi, naamini kwamba exes wake akiwemo Idris Sultan, Diamond Platnumz na wengine wangeweza kumsaidia kama angehitaji msaada huo. So far so good. Wema Sepetu yupo huru na anaweza kuendelea na mambo yake sasa, kwa sababu kesi hiyo imekwisha malizika na jalada limefungwa baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 2. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.